Mongosetwe nala meva makili makili mandu ala mombanite va twiva Kitui umunthi na twiva nundu wa kutungia Ngai muvea. Miei 3 mithelu Kyalo Muli, Augustus Kyalo Muli nunatwikithiswe party leader wa chama cha National Liberal Party. Na isu ni ndaĩa nene muno nundu watwika party leader imaanisha we government in waiting. Kuu chama kii cha National Liberal Party nicho kimwe chete kumanza usumbi wa miaka wa 2027. Kwou tunaisie tukamanza muthenya tuke tutungie Ngai muvea na niwo twoka vaa na tweta andu aingi sana Akamba kuma Kitui, Masaku, Makueni, na baada ya hivyo twete atongoi ma kisiasa na umuthi twina syama zaidi wa 10 viongozi ma syama sia 10 mokite vakwithia naitu syama nene ta National Liberal Party meva na ningo ma introduce. Pia twina atongoi ma mbai tuongozetwe ni munene wa Akamba Governing Council of Elders ula witwa Boniface James Syengo. Usu niwe wongozete mbai 22 sia Akamba na twinake ba umuthi. Pia nundu Akamba nitunalikile ula witawa umbanoni wa Gema, twina atongoi ma Gema mongozetwe ni patron wa Kikuyu Council of Elders. Chairman wa Kikuyu Council of Elders ndakuwa nesa eto Bwana Wachira Kiago, lakini no atuma patron wake Bwana Francis Kiarie na oka na atongoi aingi kuma Ukikuyuni moke methe naitu. Kuba tungamite tunganite ta chama cha National Liberal Party tuyoka tungamite ba ta syama sya kisiasa ala makwenda maendeleo. Murengo wa National Liberal Party ni maendeleo kwa wote, na twaitie kana ithe twenda kuthi ithyonthe twenda twete maendeleo Ukambani. Maendeleo Ukambani ni kindu tutesi nundu Mukamba we ni watengiwe na ithe twaitie ta National Liberal Party twenda ukwatana na ala mena nia taitu ni kana tusuvie Mukamba, tutetheesye Mukamba, Mukamba akwate maendeleo. Niwo kitumi twina kyathi kii kyotungia Ngai muvea na nenda ala onthe Ukambani kwanza ala mateandikithitie ala matosete kula twamba kusenzia serikali tutena kula kune ndo kulya mbaitu Akamba vala mwi kila mundu ukwenda moseo, kila mundu ukwenda maendeleo, tafadhali ose kula nikana twakwata kula twithe no tunene no tungame ta mbai ya Akamba na ukomba ya Akamba twi anene yaingi. Oyu twi namba 5, fifth largest community in Kenya. Twosete kula vai maendeleo tuvatwa, twosete kula vai usumbi tutakwata. Na yu twambia nzia, twambia safari su nikana tukwatane na twikwatana atongoi angi ala mena akili tetu nayo tuthi mbee tukwate usumbi na tukwete maendeleo Ukambani. Sasa nasikia KBC pia wangependa tuongee kwa Kiswahili. Hii ni media, alafu baadaye tuanze rasmi function yetu. Today is a very special day, a day of thanksgiving. 3 days ago, 3 months ago, the National Liberal Party decided to give me the top honor of being the party leader of the party. Today we decided would be a day of celebration. First, to thank the people of Ukambani who welcomed us during the NDC. Na leo wamekuja kwa wingi. They've come in their thousands. Today we are joined by different leaders of political parties. Ningeomba viongozi wote wa chama tofauti, tafadhali msimame tu ndio watu waone kweli kuna vyama vingi zimekuja hapa. These are leaders of different political parties, registered political parties across the country. Kidogo tu ningesema waseme tu chama yao before we proceed. Jina na chama tu.
Asante. Mimi naitwa Bernard Miruka, Mimi ni katibu mkuu wa chama cha Mabadiliko Party of Kenya. Hamjamboni.
Hatujambo.
Mimi naitwa Martin Gavole, katibu mkuu Labour Party of Kenya.
Labour Party of Kenya. Enda. Haifanyi hiyo. Mheshimiwa, ongea na hii.
Watu wa Ukambani, hamjambo? Hamjambo. Okay, mimi ni mfupi lakini si mnamwona, mnaniona? Sauti mnaisikia? Kwa majina naitwa Joyce Mwambingu, natokea Pwani, County 006 pale Taita. Mimi ni katibu mkuu wa chama cha People's Empowerment Party na ndio founder wa hiyo chama. Mnikaribisha. Wamama oye! Wababa oye! Muli oye! Thank you.
Mbona huna microphone? Asante kiongozi, njoo hapa karibu. Mbona hauna microphone?
Hamjamboni, hamjambo tena. Leo ni siku ya furaha na mimi nimefika hapa kushirikiana na ndugu yangu Muli ambaye tunamwenzi sana. Mimi kwa jina naitwa Alfayo Agufana, nikiwa kutoka kule Vihiga, mwenyekiti wa kitaifa wa chama inaitwa National Agenda Party of Kenya. Asanteni.
National Agenda Party. National Agenda Party, asante sana. All the way kutoka huko Western.
Wanakitui, hamjambo? Hamjambo tena Wanakitui. Kwa majina naitwa Leonard Okoth, all the way from Kisumu, nawakilisha party inacho. Wapi makofi ya Vibrant Democratic Party? Asanteni. Party leader ni Hezron Awiti Bolo, ni jamaa mmoja kutoka huko Homa Bay. Asanteni sana.
Kitui, fanya hivi, fanya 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 hivi. Mimi naitwa Kennedy Okello Luoch, natoka kule Siaya na nimeleta rafiki yangu Muli. Nataka sasa nawaambia kitu moja. Nimetoka all the way from Siaya kukuja kuwasalamia watu wa Kitui. Chama yangu ni Federal Party of Kenya. Coalition inakuja hapa, tutaangalia mambo ya Muli vizuri. Nataka muangalie na macho ya serikali. Asanteni sana.
Asante sana. Mmesikia ametoka wapi? Tuko wengi sana. Halafu kuna mwingine. Kuna mwingine. Nimeona hata viongozi wa UDA mahali. Kwa hivyo vyama vingi viko hapa na tunawakaribisha wote. UDA. Hicho ndicho chama tawala, wacha tumpatie nafasi, njoo hapa.
NLP oya. NLP oya. Ndaĩa syonthe sinengane ekeini mukethie mwiyaseo. Kwa majina naitwa Alfred. Mimi ni katibu mkuu wa chama cha UDA, chama tawala. Nithie twasya ni chao. Na tukie vanundu Kyalo ni kiongozi mzuri na ako tayari kufanya na watu wote. Na NLP ni marafiki wa UDA. Wasingekuwa marafiki zetu amngetuona hapa. Na siko peke yangu, niko na team. Na wakati Kyalo atualika kwa hii event, tulisema hii ndio chama tunajenga Ukambani. Ithie maundu ma kila chama kingi tulea.
Kanambo ya siata. Kanambo ya siata.
Tuona Kyalo, tuona mundu ungi. Tula Kyalo tuise. Ningi tukatwa kwa vomwe na vakwetwa. Katwa siata. Itutwika Kyalo. Itutwika Kyalo. Kyalo akatwa mbai ivasa. Akatwa mbai ivasa. Na Kyalo timu maitha wa serikali. Ningi ona musumbi yotonie mekalanzi na Gideon kuya. Kanata. Okoni ile tukwenda kala bakubi na Kyalo. Karwe na makosa. Kyalo ti mwana ti mwana witwe. Kitui kitwa ona mundu nguma na siandu ta Kyalo.
Tumukwate ikwoko. Asante.
Asante sana. Sasa wacha niendelee. Kuna viongozi ambao nitawatambua kwa njia spesheli, niwaombe baadaye wazungumze na kila mtu, sababu tuko live on kwa media na singependa hii nafasi ipotee. Ningependa viongozi na ningependa Wakamba wote wasikie kuwa hapa tumeshikana wote. Sisi kama chama cha National Liberal Party tuko democratic. Sijui kama mnaelewa democracy. Democracy ya vyama vingi ilipiganiwa sana. Kuna wakati Kenya ilikuwa tu ni chama kimoja, KANU, mama na baba. Mnakumbuka wakati huo? Watu wakapigana, wakamwaga damu, ndio vyama vingi viruhusiwe. Na ndio na sisi kama chama cha National Liberal Party tuna support vyama. Tunataka kila chama kiwe kinaweza simama, kila chama iko na ideology yake, si ndio? Kuna wale wanasema twende hivi, wale wanasema twende hivyo, lakini sisi kama chama cha National Liberal Party tunataka vyama vyote Kenya viwe na power, viwe na pesa. Juzi nimepeleka mswada kwa bunge, kwa Clerk of the National Assembly, ili vyama zote za kisiasa zipewe pesa na serikali. Bado tunangojea tusikie serikali itasema nini. Kila chama ambacho kimesajiliwa lazima kipewe pesa, lazima kisaidiwe na serikali. Na ndio unaona vyama vingi hapa wameungana na sisi. Kila chama itatafuta memba wake, kila chama kiko na memba wake. Lakini tukifika mambo ya masuala ya vyama, masuala ya demokrasia, sisi sote kama chama, kama vyama tutashikana ndio Kenya iendelee mbele. Leo tuko na mkubwa wa Wakamba, mkubwa wa clan zote za Wakamba, na ni heshima sana kumwona amejiunga na sisi, hata kama alikuwa mgonjwa kidogo hapo nyuma, hata unaona sahi anatembea na walking stick, lakini amejitahidi akuje hapa na wazee wake. Kwa hivyo, kwa hiyo heshima kubwa, ni lazima kwanza nimtambue kiongozi wetu wa Wakamba wote. Mmeona nimekaribishwa hapa na clan yangu ya Nzauni na leadership yake, lakini yule mkubwa wa wote ambaye anashughulika na mambo ya kabila letu la Wakamba, ambaye tunamtegemea sisi, aongee na rais, aongee na kila mtu, ndio Wakamba wafaidike, tuko na yeye hapa, Mheshimiwa ndugu Boniface James Syengo, na ningependa tu kwa heshima awasalimie, alafu I introduce mkubwa mwingine ambaye ametoka kule Mgema. Sisi Wakamba tulishikana na Gema, Gikuyu, Embu, Meru na Akamba. Na sisi tunajua kuwa tukishikana kwa nia moja, sio ile ati mtu anasema lazima mimi nipewe hiki. Simesikia kuna watu wanasema hivyo. Sisi kama chama cha National Liberal Party tunasema kama mtu akisema ati mimi lazima niende kivyangu, tunaomba hao viongozi. Akisema ati mimi lazima niende kivyangu, tunaomba hao viongozi wa Wakamba wote na Wagikuyu wote, awe anakuwaita, awakalishe pamoja, awaambie wewe kama unataka kwenda nenda peke yako. Simuli yuko pia, Simuli anaweza enda mahali pia, si hata mimi ndio Wakamba ya chono ngamia Akamba kana mwaziata iyo mwe Akamba cho Mungu atakuokoi kwa mundu asia ati nowe ona itu tukasia no ithie tiwo. Sasa kidogo Mheshimiwa Syengo
Nataka kuanza.
twithukisie tafadhali, ndatika mwe twithukisie mutongoi ni ya Akamba ya tongoi mbai cionthe cia Akamba ni 22 Na ici cionthe kwi ula uciungamie na twi nake vaa umuthi. Ekai tumwithukiisye kwa ndaya ambayo kuna makofi tumkaribishe. Asante.
Nataka kwanza mniwie radhi, nitazungumza nikiwa nimeketi. Wananchi wetu, anze na kuwatambua wageni wetu ambao wamefika hapa katika hafla hii ya Daktari Kyalo Muli ambaye ni rafiki wangu wa karibu sana. Mimi naitwa Boniface Kilonzo James na ni chair wa Kamba Clans Governing Council of Elders in the Republic, na kule kote ambako kuna Wakamba. Nataka niwakaribishe nyote muwe mketi vizuri, muwe kama mko nyumbani kwenu, na kuwaambia tuna furaha kubwa, kwani mmeamua kuja kuwepo katika huu mkutano wa kurudisha shukrani kwa kuwa Kyalo Muli Doctor, kiongozi wa Liberal Democratic Party, ni Liberal ama ni ya National Liberal Party of Kenya. Kyalo, nakupongeza, manake siku ile ulikuja kwangu ulipotoka ng'ambo na ukaamua, uliniita kwako na ukaita Anzauni clan wako, na nikasimamia ukafanywa patron wa Anzauni, ambao ni kitengo kimoja cha makabila ama clans ninazosimamia, Anzauni clan. Kwa hivyo Kyalo ndiye patron, na ukaenda juu sana, ukaanza kuwajulisha Wakenya kwamba wewe unaweza, na kweli nimeona unaweza mambo mengi. Nilikuchukua nikakupeleka kwa kanzo yangu, nikakuintroduce, na ni katika process ya kukufanya patron wa Kamba Clans National Council of Kenya.
Asante sana.
Na kuombea Mungu kwa kile unachodhamiria kukitafuta katika nchi hii yetu ya Kenya, hapa Kitui Central, Kitui County na Kenya yote. You are such a young person, na hao vijana ndio tunawakuza, ndio wawe viongozi wetu wa kesho, kesho kutwa na siku zijazo. Manake vijana kama Kyalo huyu ni very vibrant, anaweza fanya mambo mengi na kutufanyia mengi, kutuletea maendeleo na kuishawishi serikali ituletee maendeleo hapa Kitui. So Kyalo, na kuombea dua njema popote uendapo, ukizungumza na Wakenya wakusikize. Nimepata ujumbe kutoka kwa mwenyekiti wa Kikuyu Council of Elders Bwana Wachira, ambaye hakuweza kufika siku ya leo kwa sababu ya ugonjwa. Mimi nimefanya bidii, nilifika hapa saa 4 nikapanda hii ngazi na nikangojea ili mje tujue vile tunaendelea. Kwa hivyo sitaki kuharibu wakati mwingi, nimekuja tu na mzee mmoja, chairman, mwenyekiti wa clan moja ya Ukambani inayoitwa Amutei, Bwana Kivala. Huyo anaitwa Kivala, ndiye national chairman wa Amutei. Kama wewe ni Mumutei, muone Kivala akiwa. Mimi ni Muyombe na tuna urafiki mkubwa na hizo clan zote mmesikia 22. Tumeziunganisha na tunaendelea kufanya kazi kwa sababu ya Wakamba wetu. Sisi ndio custodian wa Kamba customary law. Na ukitaka kuuliza jambo, mimi huongea sana katika station hizi za redio, na upeana wakati wa kuulizwa maswala ndio muweze kujua zaidi. Waswahili walisema mwacha mila ni mwacha mila ni, na wahimiza Wakamba wenzangu, msiache mila zenu zile ambazo zimepitwa na wakati, hizo tuache, lakini zile ambazo ziko za kutuunganisha ili tuwe Wakenya ambao wanaona mbele tukiwa na viongozi wetu kama Kyalo, tuendelee nazo. Na kwa hayo machache, asante sana Kyalo, endelea.
Asante. Asante. Tio tumukune makofi mainga angi chairman witu. Usinwe chairman wa mbai cionthe cia Kamba na tumunengere ndaya muno sana. Asia mwachamila ni nani? Mwowolwa ni ubo wa mbai yaku. Mwowi ngombo. Tio maiwa yu twina kiongozi ungi nake nikiyo. Nina kiongozi ungi twoka nake na etumitwe ni Kikuyu Council of Elders na tio mwana twoka na ndeke ndeke sunoye kumutunga pamwe na kiongozi ungi umite Tharaka Nithi yunenda umunengo tatiko imwe imwe kana moso ni ndeke ndeke ndusi kuka ndikalanga ku muno ithe ana sasi ayo anye ndiu na cia nimo mosio nye nitwe nethu nikana tunenane ti sawa kuwa lama kwa nauta tazembete sembete tuko pamoja. Kiongozi, wewe unaweza simama hapa uongee na watu wa Kitui, uambie umetumwa na nani na umekuja kufanya nini huku Ukambani. Kuna viongozi wengine wamekuja wa chama na wana SG wa Communist Party. Na Bwana Brown, kujeni hapa tafadhali, mpere viti hapa. Wapatieni viti hapa. Hawa ni viongozi wa chama tofauti pia na wametoka mbali sana. Ningeomba wapewe viti wakae hapa karibu.
Jina yangu ni Kariuki Waweru, nami ni patron wa Kikuyu Council of Elders. Mimi ni patron wa Kikuyu Council of Elders na niko hapa nikiwakilisha ofisi yetu kuu, chairman Wachira Kiago ambao ndio national chairman wa Kikuyu Council of Elders. Wa Kikuyu wako na chama dogodogo, lakini clans ni mingi. Wachira ndio national chairman na mimi ndio patron wa chama hiyo. Bwana Muli Honorable, mimi nimefurahi sana kuwa naye siku ya leo, wakati umekuja homecoming yako na kutujulisha kwa watu wako hapa. Mimi ningewaambia kwamba mko na bahati kuwa na kiongozi kama Muli ambaye ni kiongozi miaka yake sio mingi, haijaendelea kama yetu, na vile nimesikia mwenzangu Boniface akisema, ambaye amekuwa ni rafiki yetu muda mrefu. Boniface tumekuwa tukiwasiliana sana, akisema ni kijana ambaye ana nguvu ya kufanya kazi. Mimi nimemjua wakati ametoka ng'ambo, pia alitutembelea pale kwa mzee wetu Wachira Kiago, na tukasema siku atakayokuja tukakuja na yeye, sababu yale aliyotuambia yali katika roho yetu, na tukajua kwamba yeye ni kijana na ni kiongozi anatosha. Ningewahimiza Wakamba mumshukue na njia hiyo tumemshukua. Nimekuja sio peke yangu, niko na wenzangu wa kutoka Mulima, na ningetaka wasimame hapa mbele ndio muwaone. Hawa wazee na akina mama ni wa chama ya Kikuyu Council of Elders, na tumekuja kuwaambia tunawapenda Wakamba. Ninyi ni kazini yetu. Tumesikia mwingine anasema ya kwamba ni makuzo. Nionyesheni na mkono ya kwamba ni hivyo. Makuzo, semeni makuzo. Asanteni sana. Sisi tunajua historia kidogo, na historia yetu inatuambia Baba yetu aliyotuzaa na mama aliyotuzaa wa Kikuyu alikuwa na wasichana 10. Ni Kikuyu tunasema kenda muyuru. Na wa mwisho ndiyo mama yenu. Mzee Boniface Shengo anajua hivyo. Mama anaitwa Moyo ni nini mlishukua na akawa ndio mama ya Wakamba. Kwa hivyo tukisema ni makuzo ni ile ya kweli, si ile ya kudhania, ni kweli hivyo. Ati ninyi ni kazini yetu. Safari hii tumesema ya kwamba kama Gema, Gema ni Kikuyu, Embu, Meru, Akamba, tumeshikana sasa kuwa kitu kimoja. Lugha yetu ni lugha moja, tabia zetu ni tabia moja, tabia za kufanya kazi na mikono yetu na mapenzi makubwa katikati yetu. Wanaotukitenganisha, nataka nione mkono yenu mkisema hapana tena, hapana tena, makuzo pamoja. Huyu kijana Muli amesema jambo ambalo ningetaka hiyo jambo mulishike kwa maana ya kwamba chama za political parties ni chama za Kenya ni nchi demokrasia, na chama zote zinakubaliwa na zinataka zifanye kazi pamoja. Yule ambaye tunasema hatumtaki, na mnajua hatumtaki, na sina uoga kusema hatumtaki, wale hawamtaki nionyesheni na mkono tuwe kitu kimoja. Sitaki kutumia hiyo kitu inasemwa sijui one what, lakini tumeumia sana, tumeumia. Nataka tushikane na vijana kama hawa na wale wengine wanaotuongoza, tukiwahimiza washikane pamoja. Tunaona tukienda kwa shimo, na hiyo shimo tunaweza kataa kuingia tukiongozwa na hao wakishikana wawe kitu kimoja. Miaka ni miwili imebaki. Mimi nataka kuhimiza wale vijana wako hapa waende washukue kula, maana hiyo kula ndio usemo wako kwa serikali. Kama huna hiyo kula, hiyo ingine yote tunasema ni ya bure. Mkitaka kusaidia kijana Muli awe kiongozi shupavu na apande ngazi, akafika huko juu akazungumza na wenzake, mpatieni kula. Na hizo kula zitatoka, zitapatikana mkienda kushukua. Mimi naona kulingana na vile kura zinashukuliwa na ile mipango imewekwa haijakamilika kabisa. Tungetaka kuwe na mass voter registration kwanza, ndio vijana waandikishwe wakiwa karibu na nyumbani. Vile tunafanya voting kwa polling station, ingekuwa muhimu kwa hiyo voting station yote iwe na mtu anaandikisha kura hapo. Kwa hivyo unaandikisha kura dakika chache na unarudi nyumbani. Lakini kwa sababu hayo hayakufanyika, na mnajua tunaongozwa na nani na tunaongozwa na njia gani na ni nini inatakikana, pale pameambiwa ndio kura zishukuliwe, fanya bidii ufike hapo. Tumia hiyo siku, hata ukiambiwa upange laini mpaka upate hiyo kura. Muwahimize vijana wetu wafanye hivyo, wasiseme kuna joto, wasiseme ambayo wanashoka, lakini wachukue kura. Ndio itawasaidia kesho na iwasaidie kuwaweka wale watu wana mipangilio ya sawasawa katika uongozi. Jambo la pili, mjue ya kwamba vitambulisho hazipatikani. Mimi nahimiza hawa viongozi tukiwa mimi pamoja wao na wazee na wengine, tufanye bidii ya kutetea vitambulisho vipatikane. Zamani vitambulisho zilikuwa zinapeanwa kwa shule watu wakitoka form 4.
Sasa sijui zinachukuliwa na njia gani. Tumesikia juzi kuna zingine zinachukuliwa na watu wa kutoka nchi za nje. Hatujui, lakini tunasikia kwa magazeti na mitandao. Ni juu yenu kama Wakenya kuchunga kuona mtu ambaye anachukua kitambulisho ni mtu anajulikana ile pahali. Tusije tukaletewa na wale wanafanya hivyo. Tuletewe watu wa kusababisha nchi. Tusiletewe watu ambaye wataleta maneno ambaye haieleweki hapa kwa nchi yetu. Kwa hivyo uangalie sana, tuwe kitu kimoja. Nimezungumza sana lakini nilikuwa nataka kuwasema hayo. La mwisho, na nataka kusema na njia ambaye ni ya kuomba. Mwangalieni huu kijana na macho mawili. Mwangalieni Bwana Muli na macho ya upendo. Musaidieni, muinue, mumuweke kwa mabega yenu, ndio ashikane na wale wengine. Na msiambie yeye ni mdogo, msimwambie yeye ni mapema. Mapema ndio best. Ate mapema ndio nini? Kwa hivyo wale mwako hapa na wale wengine hawajafika, huyu kijana ni wenu, sisi tumemkubalia akuje mlima, tutatembea na yeye, aseme na watu wa mlima.
Sikia from Kamba leader, the leader of Kamba Campus Council of Elders, na tumesikia kwa Agikuyu Council of Elders. Sasa watu wengi wamekuwa wakiniuliza, nyinyi kama chama, nyinyi kama National Liberal Party mko wapi? Are you one term ama are you two term? Mnaniuliza hiyo pia? Mnataka kujua? Mnataka kujua kama tuko one term ama tuko two term? Lakini nataka kuwauliza hivi. Kila mtu sahi anaulizana one term and two term in this country. In 2022 tulipiga kura. Si tulipiga kura? Nionyesheni wale walipiga kura. Asanteni. Tulipopiga kura tulichagua president. Si ndio? Tulichagua nani? President Ruto. Ruto tulimchagua two terms ama one term? 2022 tulipiga kura ya two term ama ni ya one term? Tukipigia mtu kura huwa tunampigia one term, si ndio? Huwa tunampatia miaka mingapi? 5 years. Baada ya hiyo miaka 5 ndio tunachunguza kama amefanya kazi ama hajafanya. Kweli ama uongo? Sasa yule anasema two term, inamaanisha 2022 tulipiga kura ya miaka 10 kweli? Tulipiga kura ya miaka 10. Kwa hivyo in all fairness, mimi singependa watu hapa wakuje waseme ati one term ama two term. Nataka tukuje hapa vile juzi tumepata wa viongozi, nataka wakuje watuambie Wakamba mmepata nini katika hii term, si ndio? Sisi sote tunalia hapa, hatuna maendeleo. Maendeleo italetwa na one term hata ama two term. Maendeleo italetwa kwa hiyo hiyo first term. Ndio baada hiyo hiyo first term tujue huyu ameweza ama hawezi. Kweli ama uongo? Kwa hivyo hii mambo ya one term, two Tafadhali, sisi hatuko. Sisi tunataka kuangalia kiongozi na maongozi yake. Tunataka kuangalia huyu amefanya nini. Saa hii Ruto amefikisha miaka 3, si ndio? Next week Ruto atakuwa wapi? Ruto atakuwa wapi? What should we be asking him? Tunafaa kumuuliza nini? Tunafaa kumuuliza nini Ruto? Tunafaa kuuliza Ruto, umekuja Kitui miaka 3 umetufanyia nini? Tunafaa kuuliza Ruto, miaka 3 Ukambani umepata nini? Halafu tumpatie nafasi ajieleze, si ndio? Kama watu wazima. Ndio sababu mimi naheshimu hata UDA ikiwa hapa, tutampatia huyo rais time atueleze, si ndio? Si tutakuwa naye hapa next week, na naomba president akiwa hapa aite hawa viongozi wetu, aite Muli, si mimi ni kiongozi, lakini si mimi siniitwe kama watu wengine ati nikae kule kando. Nikiitwa huko nitaenda, niende. Nikiitwa ati niende kama kiongozi mwingine, mimi sitaenda. Lazima aniite, anisikize. Anisikize kama nini? Kama patron wa Nzauni, kama party leader wa Liberal Party. Sisi hatuombi, si ndio? Nimependa vile viongozi wengine wamesema hatuombi development, ni right yetu. It's our right for development, to get development. Tunaongea hivyo bila kuogopa chochote. It's our right to get development. So next week when Ruto comes to Kitui, tunaomba kwa heshima, Your Excellency the President, tuambie Kitui umetufanyia nini? Kitui tuikitia hata miaka 3, si ndio? Halafu tutampatia time, anaweza aseme sijui kulienda vipi na vipi na vipi, lakini niko na 2 years nitamaliza Umayam, sijui huku nitamaliza barabara. Tutamsikiza. Hiyo ndio position ya National Liberal Party. Sisi hatuko ati one term ama two term. Tunataka kujua katika hiyo nafasi umepewa wewe kama kiongozi, hiyo nafasi umepewa kama governor wa Kitui, umefanya nini? Tumuulize tusimuulize? Mahospitali ziko na dawa? Lazima tumuulize. Tuko na maji Kitui? Tuko na stima Kitui? Tukiongea juu ya one term, tuongee juu ya one term ya kila mtu. One term ya kila nani? One term ya MP. MP wetu amefanya nini? Senator wetu amefanya nini? Governor wetu amefanya nini? Na president wetu amefanya nini in that one term? Si ndio? Nani anakubaliana na hiyo? Kwa hivyo sisi wote wana Kenya, be it UDA, be it Kenya Kwanza, be it what, sisi wote ni one term. In actual fact, sisi wote ni one term. We voted in a president for only one term. And is in that one term he needs to demonstrate what he can do or what he has done for the community. Kwetu Kitui naweza simama hivi kama kiongozi, nimesema niseme hatujapata kitu. Tumefaidika na serikali, tumepata kitu. Barabara imejengwa Kitui, dam ziko, bado tunasumbuka hapa, halafu nasikia watu ati wanasimama wanasema one term, two term, one term, two term nini? Let's ask for development. Tusimame tuulize gavana wetu hapa Malombe, gavana wa Machakos, gavana wa Makueni, tumuulize in that one term wewe umefanya nini? Nani mnakubaliana na mimi? Nani tuko pamoja? Nani tuko pamoja? Kwa hivyo nataka president akija next week, sisi wote tuwe tayari kumuuliza president, umefanyia Wakamba nini? Umefanyia Wakitui nini president? Umepigiwa kura kama president. Mimi nimepewa kura kuwa party leader wa National Liberal Party. Mimi nasimamia hii chama. As we are talking, chama yetu tuko watu karibu nusu milioni, 500,000 people. In 6 months tumeregister Ukambani watu 200,000, 200,000 people. Kitui peke yake tumeregister watu 130,000.
Inaonyesha ile imani watu wako na sisi. Inaonyesha pia kuwa Wakamba hamjatosheka, si ndio? Akamba tuyeane maunduni maseo hakuna, hatuna maji. Ala maandika bahanu, nani ako kazini hapa? Most of the people here are not employed. Most of the people here do not know what they are going to eat tonight. Halafu tunapiga siasa za one term, two term, na watu wana njaa, watu hawana madawa kwa hospitali. Tuko pamoja wenzangu? Kwa hivyo tuko na nafasi nzuri. Na mimi sio wale viongozi tutasema ati hatutaki president akuje. Sio, ni vibaya. Si lazima akuje tuongee naye. Sababu akija si atatuachia kitu pia. Hata Gachagua alisema lazima tulipwe kwenda stadium, lazima tusikize, tulipwe kusikiza stori zake. Sio ni kitu pia. Kile tunataka president akija ni ajue kuwa Ukambani, nataka kusisitiza hii, Ukambani sio ya Kalonzo. Kuna wakati walikuwa wanasema ati hawatasaidia Ukambani sababu ya Kalonzo, ati sababu Kalonzo hakuingia kwa serikali. Ukambani ni ya Kalonzo? Ukambani ni ya nani? Ukambani ni ya Wakamba. So we do not want any excuse that we do not get development because we are opposition, because we are not in government. We want to get development because it's our right. Sababu ni haki yetu. Sababu ni haki ya nani? Sisi sote hapa tunalipa ushuru, si ndio? Kulipa ushuru inamaanisha nini? Inamaanisha lazima tupate maendeleo. Kwa hivyo tukiwekewa stadium hapa, hiyo ni privilege ama ni right yetu? Si ni haki yetu? Tukijengewa Umaa Dam, si ni haki yetu? Tukijengewa barabara Kibwezi Garissa Road, Vayeme pale imekatalia, si ni haki yetu? Kwa hivyo hatuwezi tukasema ati hatutafanyiwa hivi sababu sisi tulipigia Kalonzo kura. Kesho ni Muli ataitisha kura. So nisipoenda hivyo upande wao itamaanisha hamtapata development. Na nisikia? Kwa hivyo nataka tu engage vizuri. Na sisi chama ya National Liberal Party tumeingia mashinani na tunaongea na watu, tunajua shida za watu. Kwa hivyo tunataka when the president comes to a place like here, we want him to talk to the real people. Sio wale tu watu wanampendekeza, wanamwambia ati oh, these people we can talk to so and so. Sisi tunataka maendeleo. Tuenda chao. Tunataka nini Ukambani? Hii Ukambani inafaa kuwa tajiri kabisa. Twafaa kuwa tumejitosheleza kichakula. Twafaa kuwa tuko na kila kitu, lakini hatuna. Watu wengi hapa wanalia njaa. The president must be ashamed. Lazima aone haya akitembelea mahali kama Kitui ambao watu hawana kitu. He should be very ashamed of himself. Aseme mimi ni rais wa aina gani kama naenda kwa Wakamba ambao hawana kitu? Andu maisa angiti ati watu wanatajwa kukula mbwa. Sio ni aibu kubwa? Kama president, lakini lazima yeye aone hiyo aibu na ajiulize, mimi kama rais nitafanya hawa Wakamba nini? Ningependa hii trip president akikuja next week atoke hapa aseme Wakamba nimewapatia minister, nilifuta Penina Malonza, wache niongeze minister mwingine angalie maslahi yenu. Sio ingekuwa mzuri? Nani wangependa hilo pendekezo? Lakini viongozi wa Wakamba kile wanajua ni kupingana. Kupingana tu. Ati mkiona kiongozi mzuri mnampinga. Hata hamwezi mkamruhusu aongee na rais ati atakupita. Sio ndio tunajua? Sasa hiyo sisi hatutaki. Sisi tuko wale wako chini, grassroots. Na sisi ndio wenye kura. Yule ana kura hapa inue mkono. Nataka watu waone hawa ndio wenye kura, hawa ndio wenye nchi, hawa ndio wanaamua, sio viongozi wa mmoja wachache, si ndio? Kwa Hivyo akikuja mahali kama hapa, lazima atafute wale wana kweli wanajua maslahi ya Wakamba, na one of them ni huyu kiongozi wetu, chairman of Akamba Council of Elders. Kama huyo hataongea huko, mimi sitamsikiza rais. Kama kiongozi wa Wakamba hataongea huko, tumsikize ama tusimsikize? Sababu huyu ndiye anajua shida za Wakamba. Yeye hajapewa ofisi kubwa huko, hajapewa gari huko, yeye anaishi na watu. Anaamkiwa na Wakamba kila siku wakilia, wakisema hawana school fees, hawana madawa, hawana chakula. Wale viongozi tumechagua wanakaa huko, wako na maofisi kubwa, wako na magari kubwa, na wao wanaenjoy, si ndio? Wale tulichagua, kuna mtu ako na shida? Gavana wetu ako na shida? Gavana ako na shida? Nani hapa anaweza ongea na gavana sasa? Nionyeshe kwa mkono. Hakuna. Nani hawezi pata gavana? Nionyeshe kwa mkono. Nani hawezi? Hata ukipiga simu huwezi ukampata. Kila mtu. Na nani alimchagua gavana? Nani alimchagua gavana? Ati unapea mtu madaraka alafu anakuwa ni Mungu sasa. Ati hata mimi kiongozi wa National Liberal Party, mimi patron wa Nzauni Clan, nikienda pale kwa gavana siwezi kumuona, napewa appointment ya mwaka mmoja. Huyo ni kiongozi kweli? Huyo ni kiongozi? Kama angekuwa na term nyingine, huyo ndio ningesema one term. Mnasikia? Na nataka naona kuna MCA hapa wa County Council wa Assembly ya Kitui. Mimi nataka hao ma MCA wafanye kazi, waache kupigana, wajue wameenda pale kusaidia mwenye nchi. Mnasikia? Sio wakae tu pale, gavana anafanya hivi, speaker anafanya hivi, na nani anaumia? Nani anaumia? Mwananchi ndiye anaumia, sababu hakuna services hapa kwa soko. Hii soko ya Kalundu, nani ameingia kwa soko ya Kalundu hapa? Mnafanya hapo? Hiyo soko iko na maji? Hiyo soko iko na choo? Hiyo soko iko na kitu? Na hapo ndio Kitui headquarters. Karibu mama. Huyu ndiye mamangu na nafurahi amekuja. Huyu ndiye amezaa Kyalo. Karibu. Asante, asante. Kwa hivyo National Liberal Party, we stand for accountability. Nasikia? Sisi tunataka kama kiongozi amechaguliwa afanyie watu kazi. Kama MCA amechaguliwa afanye watu kazi. Kama MP amechaguliwa afanye kazi. Kama governor amechaguliwa afanye nini? Na kama president amechaguliwa afanye nini? Kwa hivyo mambo ya one term, mambo ya two term tuweke kando. President akija tumuulize umefanya kazi gani kwa uzuri, na tumpatie time. Akitudanganya si tutajua? Si sisi ni werevu, tunaweza danganyika. Wazungu wanasema unaweza nidanganya leo na kesho, lakini kesho kutwa utanidanganya. So sisi kama Wakamba, unajua wazungu husema pia kuwa beggars are not choosers. Sisi tumefanywa maskini, si ndio? Kwa hivyo hatuwezi tukasema rais asikuje, tunaweza sema hivyo sababu sisi ni maskini sasa, na hao ndio wametufanya maskini. Kwa hivyo lazima tuwakaribishe, lakini tuwaulize maswali. Hiyo ndio stand yetu kama chama, na nafurahi kuwa Wakamba wametushika mkono. As we are talking, we account for 25% of Ukambani vote. Saa hii 25%. Mkitushika hivi mkono hivi, inamaanisha mwaka ukiisha tutakuwa tumefika percentage gani? 50%, si ndio? Hiyo ndio target yetu. Sisi kama National Liberal Party, we are going to be the alternative voice. Hawa wakienda hivi na hawa wakienda hivi, sisi tutaenda katikati na mwananchi.
Mwananchi ambaye anasumbuliwa, vibanda zake zinabomolewa, mwananchi ambaye hana hela, hana pesa school fees, hana pesa kupeleka mtoto shuleni, hana pesa kununua dawa. Ati unaenda hospitali unaambiwa uende ujinunulie dawa. Unaenda hospitali unaambiwa ati nenda ununue gloves. Na tuko na serikali, na tuko na governor, na tuko na president. Shame on them. Shame on them. Tuambieni, shame on you. Shame on you. Shame on you kwa kutufanya maskini. Shame on you kwa kutufanya maskini. Shame on our leaders in Ukambani kwa kutufanya maskini. Mtu amekuwa in leadership. Kama wewe ni mwenye boma, wewe ndio head of the family. Wako wakienda matako nje, nani atachekwa? Si ni wewe mwenye nyumba? Si ni wewe mwenye boma? Kwa hivyo Wakamba wakitembea matako wazi, tunalaumu nani? Tunalaumu viongozi wetu kwanza, si ndio? Na tunawalaumu wote, kuanzia governor kwenda kwa Kalonzo mpaka kwa huyo rais mwenyewe, si ndio? Si lazima tuseme kweli. Unajua hiyo Ukambani, Wakamba tunakuwa watu wazuri. Wakamba tunakuwa watu wazuri, hatupendi kusema ukweli. Mkamba atasema, niko na kanyumba kadogo, akiwa amejenga ghorofa. Niko na kagari kadogo, akiwa na gari kubwa sana. Si hatupendi kusema ule ukweli, tumenyenyekea sana. Lakini sasa wakati umefika tuseme ukweli, tuambie watu ukweli, tuambie viongozi nini? Nataka tuambie ukweli. Nataka tuambie ukweli. Mimi niko tayari kusema ukweli, lakini mtanishika mkono. Mtanishika mkono. Tutaenda pamoja. Tukisema ukweli tutapata maendeleo, si ndio? Lakini tukidanganya president hapa akija next week ati tumwambie, oh, sisi Wakamba tuko sawa, nani atabaki anaumia? Si ni sisi? Kwa hivyo next week when the president comes here, nataka wale viongozi wote wataongea na yeye. Mimi sitakuweko, sababu kiongozi wangu akiwa, mimi siwezi nikaongea. Mheshimiwa Sengo akiwa, mimi siwezi nikaongea, mimi mdogo. Lakini huyu anajua shida zetu. Sasa nataka wale wataongea na president wamwambie ukweli ama wamdanganye? Wamwambie ukweli ama wamdanganye? Wambembeleze. Wambembeleze. Wamwambie, oh, two term, two term. Hii ndio mnataka. Viongozi wetu wa Kamba uko hivyo. Tunataka kumwambia, oh, huku ni two term, huku ni two term. Two term ni kitu gani? Mmepata maendeleo? Kama tumepata maendeleo tunaweza sema two term. Kama hatujapata maendeleo tutamwambia president, finish your term first. At the end of the 5 years let us talk. Si ndio? Baada ya hii miaka yako 5 tuongee. In all fairness, bado si ako na time. Hata Mungu husema hata siku mwisho unaweza omba msamaha, si ndio? Kwa hivyo si tumpatie huyu Ruto time yake, si ndio? Pengine kuna vitu alikuwa anafanya, mimi siendi kama yeye atuambie, lakini after 5 years atakuwa na chance tena. After 5 years hakuna time. 5 years ndio tutamkalisha kwa carpet, tumwambie, Your Excellency, one term yako imeisha, one term yako imeisha na hukufanya kazi. Saa hii tukiulizwa, mimi kama Mkamba hapa Kitui naweza sema one term, si ndio? Sababu gani? Umepata maendeleo. So this is what we need to challenge the president on. Let's telling him, tumwambie ukweli. Up to now performance yako Ukambani iko below average, si ndio? Up to now, nani anasema president performance iko above average saa hii? Amefanya vizuri Ukambani? Nionyesheni kwa mkono. Nani amesema amefanya vizuri? Nani anasema president ameanguka Ukambani? Nionyesheni kwa mkono. Nataka watu wa media waone hiyo, sio Muli anasema, ni wananchi wanasema. Wananchi wa Kikamba wanasema president.
Amefanya vizuri ama amefanya vibaya? Amefanya vizuri ama amefanya vibaya? Sasa nataka president akija next week ajue hiyo ndio ukweli ya Mkamba na hiyo ndio ukweli ya mtu wa Kitui. Wale wanaenda kumdanganya pale, wamwambie, "Oh president, you are doing well, your excellency, wewe ni mtu mzuri." Tuwalaani tusiwalaani? Tuliwani tusiwalaani? Sababu hawa wanataka Mkamba aendelee kudidimia, si ndio? Tuko na nafasi nzuri next week, our chairman, tuko na nafasi nzuri kumsikiliza president. Sasa kuna ma MCA hapa watakuwa na nafasi ya kuongea na president. Mheshimiwa, sitakuwa huko, sitakuwa na nafasi, tuwakilishe vizuri, mwambie wale Wakamba wamekutana kwa Kyalo siku ya Jumamosi, walisema president hajafanya kazi nzuri. Tumutume Roloni. Huyu ni mheshimiwa hapa Kisasi. Simama mheshimiwa kuone. Huyu ndiye amefika hapa. Niliwaalika waheshimiwa wote, lakini huyu ndiye amefika hapa. So huyu ndiye tunamtuma, na akipeleka ujumbe wetu sisi tutashikana na yeye, hata kama ni wa chama tofauti. Yeye ni wa chama cha Communist Party na Secretary General wake ndio hapa alikuwa amefika. Tulikuwa tumeintroduce wale wengine, tutaintroduce wale wamekuja baadaye. Kwa hivyo kwa hayo marefu naweza funga chapter yangu ya speech. Nafikiri si watu wa media wamepata story yangu, wamepata msimamo wangu kama Augustus Muli, na wamepata msimamo wa chama. Nimwamunga mkono wale wanakubaliana hayo, hebu ni mikono, kila mtu aone. Hayo maneno nimeongea sio maneno yangu. Hayo hebu onyesheni, onyesheni, onyesheni watu wa media, onyesheni watu wa media. Sitaki hapa ni kusema oh, ati Kyalo ati nini. Waonyeshe, waonyeshe kwa mkono, waonyeshe kwa waonyeshe, waonyeshe. President anakuja. Hiyo ndio maneno ya watu wa Kitui ambao watu wale wameumia, sio wale wanakula na governor,